Harmonize jana alitaka kupigana na walinzi wa uwanja. Ilikuwaje?
Ngoja nikwambie, Harmonize alichelewa kwa sababu mpaka mimi naongea naye wakati anataka kwenda uwanjani alikuwa very late kutokana na traffic alikutana nazo, na yeye alikuwa anajua njia nitakayopita nitawahi, akachelewa. Kwa hiyo kikubwa yeye alikuwa anafanya pale for the love, alikuwa anapambana kufanya for the love. Mshabiki hakuwa anataka kupambana kuingia, alikuwa anataka kwenda kuamsha hisia, kuhakikisha mashabiki tunashangilia. Tumeshapoteza mchezo, tumeshafungwa goli moja, umeshapata. Kwa hiyo alipo pale alikuwa anapambana kuamsha amsha popo. Sasa wale mabwana wanakuja wanamzuia, akamwambia no, wakati sio wa kwanza kusema wewe fuata hiki fanya hiki namna. Huu ni wakati wa kuamsha watu, tupige kelele, tushangilie, japo tupate chochote pale. Ndio maana yeye na yeye alikuwa analazimisha. Wale walinzi hawataki, yeye anaweza akamwambia ngoja niende kwa wenzangu wenye hali zangu pale. Naenda pale kwa wenzangu, mimi sio kwa vile nataka niende nikakae pale kwa wale wenzangu tuamshe popo. Kisa kitu hapana. Kuna muda mwingine achana na mambo ya security. Tunaongea swala la uzalendo, kuhamasisha ndugu zetu kule. Samatta anamuona Harmonize yuko juu kashika taulo, anapata morali pale chini wa kupambana. Kwa hiyo kuna muda mwingine protocol tuziweke pembeni. Yaani unapokuja swala, ndio maana mimi kuna muda watu waniona yuko barabarani, Mwijaku barabarani kama chizi. Hapana, kuna muda nafanya uzalendo. Natangaza vitu vizuri tulivyokuwa navyo sisi. Sio muda kwanza kusema usitangaze hivi, usitangaze no, huko tumeshavuka. Linapokuja swala la uzalendo, hebu tuacheni tufanye ubunifu wetu. Ukiniwekea protocol ubunifu nashindwa kuufanya. Lazima kuna vitu vipunguze ili mambo yaende.
Okay, kumbe chanzo ilikuwa ni Harmonize kutaka kuchanganyikana na watu.
Yeye anataka kuweka ubunifu, wacha nijichanganye na wenzangu wao hali yangu. Oh, usiende huo utaratibu, sijui una jina fanya hivi kaa huko. Hapana.
Na wakaamua kuzichapa.
Tunakosea, amna kuchapa. Hali ya kuambia jamani, niacheni mimi ni hao wenzangu sawa. Kuna muda kwenye uzalendo, achana swala la kustar.